Tarehe 1 mwezi wa 12 Harmonize aliachia nyimbo ya kuitwa Weed Language, ambapo ndani yake alimshirikisha mtu anaitwa Konshens. Sasa kupitia nyimbo hii kidogo imeonekana kwa utamaduni wa Kitanzania sio kitu ambacho watu wengi wanapenda ama ni vitu ambavyo vinafagiliwa. Isitoshe ni karibia ulimwengu mzima, hakuna nchi ambayo ina support 100% matumizi ya madawa ya kulevya. Sasa kamishna mkuu wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Gerald Kusaya amewaonya wasanii wa Tanzania wanaotunga nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya ikiwemo bangi, na kusema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wasanii hao. Akiongea na waandishi wa habari Dar es Salaam, amesema kuna wasanii wanaohamasisha matumizi ya dawa za kulevya, badala ya kutunga nyimbo za kuhamasisha jamii, wao wanatunga nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya. Sheria yetu inasema hao tutawachukulia hatua. Kama kuna msanii anadhani anaweza kupata umaarufu kwa kupitia nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya, hatutomwacha hata mara moja. Sheria itachukua mkondo na ipo siku nitawaita waandishi wa habari ili muone kitu gani tumefanya kwa wasanii wanaotaka kupata umaarufu kwa kutumia dawa za kulevya. Mbona mashairi yapo ya aina nyingi, unashindwaje kutunga mashairi ya vitu vyote? Si wahamasishe hata kilimo bora au biashara? Kwani lazima wahamasishe mambo ya bangi? Hatutoruhusu Mtanzania yoyote afanye uhamasishaji wa matumizi ya dawa za kulevya, amesema Kamishna Gerald Kusaya. Na hapo ndipo alivyokuwa akiongea na waandishi wa habari, na hii imeibuka baada ya Harmonize kuachia hiyo nyimbo ambayo inaitwa Weed Language. Kama kuna yeyote ambaye anawaza kuimba hivyo ili ajichukulie umaarufu, basi sheria itamwandama, na sio vizuri kuandamwa na sheria, ni bora kutii bila shuruti. Hii ni EMP Digital. Kwa taarifa zaidi subscribe ili tuwe sambamba. Upande wa comment hapo ni upande wako, unaweza kudondosha comment kuhusiana na hiki, nini maoni yako? Asante.